Mama yako aliyokuzaa kabisa hajaokoka, maana yake yuko motoni. Hata mtamfanyia maombi mkachinja ng'ombe zote za Tanzania, haendi mbinguni. Siku moja nimeenda kwa askofu moja, tulikuwa ofisini kwake, akaanza kueleza, mimi ni mwanadini sana, mimi siwezi kutaja ile dini sasa hivi. Mama yangu alipokufa, maaskofu wote walikuja, naye ni askofu. Maaskofu wote walikuja, ni wa Dodoma. Maaskofu wote walikuja Dodoma pale, akataja kijiji chao nimeshakisahau. Walikuja pale maaskofu kola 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 kola, wakamwombea mama yangu, akaenda salama sana. Mimi nimekaa mle ndani nikasema, he, umenipa kitu, subiri nipita hapo mbele, nitakutatulia hapo hapo mbele. Nikikutatulia sasa hivi utanizuia mimi kwenda kuhubiri hapo mbele, acha nitulie kimya. Nikafuata tu ndio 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 ndio. Nilipopita mbele, nikabadilisha ujumbe, nikasema hata kama maaskofu wa Tanzania nzima watakusanyika siku ambayo umekufa, mbingu haingii kwa sababu maaskofu wamekombea. Lumbai leo hata kama nitakufa, hata hamjanifanyia ibada nitenda mbinguni. Hata hamjanifanyia ibada nitenda mbinguni. Hakuna ibada ya mtu yoyote itaniingiza mbinguni hapa, kwa sababu kinachoniingiza mbinguni ni wokovu wangu mimi na Yesu Kristo. Fanyeni ibada, msifanye ibada, mbingu naingia. Kusanyikeni, msikusanyike, mbingu naingia. Acheni mwili wangu uliwe na mbwa, mbingu naingia. Kwa sababu hata kama mbwa atakula mwili wangu, roho yangu imeshaondoka, kwa sababu hata mwili pia unaoza. Kwa hiyo hakuna mambo ya kutishia mtu kwa sababu umeokoka tunakutenga, na kwa sababu tumekutenga hatutakufanyia ibada utakapokufa. Oh, hey! Yesu alipokufa nani kamfanyia ibada? Yesu alipokufa nani kamfanyia ibada? Umesoma wapi wameandika wakamfanyia Yesu ibada? Eh? Nani aliyofanya ibada kwa yule mwivi na mnyang'anyi aliyokuwa juu ambaye Yesu kamsamehe? Aliyomfanyia ibada kuingia mbinguni nani? Yesu anasema leo mimi tayari nimekusamehe. Wakati dunia yote walimjua ni mwizi, mazungumzo ya wao wawili juu wanadamu hawakuyajua. Jeshi lote la Kiroma lililokuwa chini halikusikia. Kule juu kuna watu wawili walikuwa wanaongea. Yesu anamwambia leo, leo nitakuwa pamoja na wewe. Hajasema nitakutupa, kwa sababu kuna watu kule watauliza, wewe mwizi umeingiaje? Sasa mimi nitakushika mkono, nitaingia, nitasema alikuwa mwizi alipopandishwa juu, lakini kwa sababu tumekufa pamoja, si mwizi tena. Mimi sasa ndio namuingiza katika ufalme. Nani kamfanyia ibada? Hauhitaji kukataa kuokoka kwa kwamba ni kifo watu hawatanifanyia ibada. Kinachokufa ni mwili wako tu, roho yako itaondoka. Wakufanyia ibada wasifanye ibada, mbingu itaiona kama umeokoka. Unahitaji kuokoka, unahitaji kumpokea Kristo katika maisha yako, unahitaji kutembea na Kristo katika maisha yako, unahitaji kuona Kristo kila kitu katika maisha yako. Nyakati tulizonazo ni mbaya, majira tulionao ni mabaya, ni mabovu. Unapenda kunywa pombe, kunywa ulewe. Si wewe ulianza Serengeti, walioanza hata Serengeti hawapo tena, walioanzisha hiyo kampuni hawapo tena, hawapo tena kabisa. Waliotengeneza bia hawapo tena kabisa, wameshakufa na kindo kikiendelea. Lakini kubali nikuelezee kitu kimoja, wote waliotangulia hawa, kama utabadilika, utakutana nao katika moto. Si mavazi kuvaa sijui suti kama nilivyoivaa, maana ndo naingia mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Suti haimuingize mtu mbinguni, wala hakuna mavazi iwe kanzu ya bluu. Hainitishi kuona mchungaji amevaa kanzu nyeupe akafunga vyekundu akavaa na kilemba kikubwa kwenye kichwa, kama hajaokoka na vilemba vyake na makombo. Sisi tunaita makombo kwa kilugha chetu. Makombo ni zile vile vimefimbo vikubwa vikubwa wanavyovishikaka mikononi vile, na vimafimbo vyao. Kama hujaokoka na kifimbo chako na vimavazi vyako utenda navyo motoni tu. Lakini kama umeokoka na ufimbo wako na mavazi yako utaiona nayo mbingu. Ashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Tunahitaji kujua ya kwamba katika maisha tulionao Yesu Kristo ndiyo maisha ya mwisho kabisa. Usije ukajinua, usije ukasema mimi ndiye yeye, mimi ni mimi. Mimi ni mimi. Wazuri tena wengine walikufa hata hawapo duniani. Matajiri kuliko sisi wote hapo wamekufa na hela zao wameenda. Wajua itakubebea wapi mauti? Kwenye gari, treni, wengine wanagonga hata na baskeli wanakufa. Baskeli imemgonga mtu, mtu kafa. Mtu kalala kaamka hamuki tena. Wanatikisa kaenda. Bado ni muda huu wewe wingali unatamba. Kuna wanaume wa leo huyu, kuna mwanamke wa hivi, bado unaangalia unajiona bado mimi ni mzuri sana.
Wewe ni mzuri, mbona wewe sio mzuri kwanza? Aliye mzuri anajua usamani wake na anajitunza. Ndio maana dhahabu iliyo nzuri haipatikani kirahisi. Dhahabu iliyo nzuri kabisa haipatikani kirahisi. Ili kupata dhahabu mtachimba, tena itachimbwa kweli kweli, mpaka kupata hiyo dhahabu mtu atakuwa ametoa jasho kweli kweli. Wewe uzuri gani ambao unapatikana hiyo ovyo ovyo tu hivi, ovyo ovyo tu hivi? Wewe sio mzuri. Mzuri hawampati ovyo ovyo. Mzuri lazima jasho litoke. Mimi ni mzuri, angalia uso wenyewe.
Lile tatizo lililokuja litakuwa. Kama nilikuwa na nguvu nilitamani kukua.
Mzuri hawampati ovyo ovyo.
Sababu na miaka
Mzuri hapatikani ovyo ovyo. Biblia inasema hivi, mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye akili nani atampata? Mwanamke mwenye busara, Mithali, mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye busara, mwanamke mzuri, nani? Mithali anauliza nani atampata? Kumbe hawapatikani ovyo ovyo. Nakwambia hapa malaika wanashangilia, wa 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 wa, malaika wao wanashangilia tu, wanashangilia tu, wanashangilia, wanasema hiyo ndo apostolic, huu ndo utume. Tunamaliza hapa, neema ya Bwana inashuka na tunatabiria watu wanafunguliwa. Ashukuriwe Mungu katika neema hiyo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Alitenda miujiza.
Hata kama utasema nitaondoka, lakini baadaye utasema atakuja kuombea watu baadaye, subiri tu, nisubirie, nimsikilize. Hivi unavyosubiria unanisikiliza, unazidi kupokea vitu, unazidi kupokea vitu, unazidi. Amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Biblia inasema hatuna mji unayodumu duniani hapa, hatuna mji unayodumu duniani hapa.